Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Brigedia Jenerali Rajabu Mabele leo Julai 5, 2021 akiwa katika viwanja vya maonyesho ya 45 ya biashara kimataifa TanTrade ametembelea banda la shirika la utangazaji Tanzania TBC na kutoa pongezi kwa shirika hilo kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Kwanza nikushukuru sana kwa kupata nafasi ya kutembelea katika banda la TBC. Kuna vitu ambavyo kimsingi mimi sikuwahi kukutana navyo, especially katika kumbukumbu zenu ambazo mmeziweka tangu mlivyoanza kufanya shughuli za utangazaji. Nimefurahishwa sana na utunzaji wenu wa kumbukumbu. Na hivyo vitu ambavyo vingi mlikuwa mnavitumia vilianza kutumika tangu wakati utangazaji unaanza Tanzania, kwamba mpaka sasa hivi viko live na vinaweza vikawekwa kwenye nani na ukaona. Nimekumbuka sisi tukiwa vijana tulikuwa na sinema bubu pale driving cinema. Kwa tunaenda pale unakaa nje unaona. Na sasa nimeona mashine ambazo zilikuwa zinatumika tangu wakati huo. Kwa kweli nimefurahishwa sana na utunzaji wenu wa kumbukumbu, ni mzuri sana. JKT imekuwa ikinufaika sana na uwepo wa TBC. Miradi yetu imekuwa ikitangazwa sana na TBC. Hakuna sehemu ambako tunafanya mradi TBC hawajafika. Na wewe nadhani ni shahidi. Wapo maeneo mengi tumekutana ukiwa unafanya shughuli hizi za kuitangaza JKT na shughuli zake mbalimbali na uzifanya. Kwa hiyo mimi upande wa TBC ninasema kwamba matangazo ni gharama kubwa sana. Lakini kwa sehemu kubwa TBC imekuwa ikitangaza kama Watanzania, kama sehemu ya serikali. Kwa hiyo mmekuwa mkitufanyia kwa bei iliyo nzuri na maeneo mengine mmekuwa mkitangaza bure tu, ili mradi kwamba Watanzania waweze kuona ni nini tunakifanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwashukuru sana kwa hilo. Nashukuru sana.
Akiwa ndani ya banda hilo, Brigedia Jenerali Mabele pia amepata fursa ya kujionea vifaa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitumika katika shughuli za urushaji wa matangazo. Aidha, amepongeza weledi wa kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na TBC tangu enzi za Radio Tanzania.
TBC ndio wanaweza kukupa taarifa ambazo ni sahihi kabisa, aidha kutoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama au katika maeneo mbalimbali ambazo zitaonyesha kwamba Watanzania tunataka kuelekea wapi.